بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد. الباب العشرون. Leo tunamalizia kipengele cha pili kwenye mlango wa 20 fi fiqh almuamalat, tukiwa tunaendelea kukidurusu kitabu chetu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR fi Dawi alkitabi was Sunnah. Tulianza mlango wa 20 kwenye majlisi iliyopita ambao unazungumzia aljiala. Tukaona jiala ni lile dau linalotangazwa kupewa mtu ambaye atafanya jambo fulani au kazi fulani. Tukaona hukumu ya suala hilo pamoja na dalili zake. Kwa hiyo leo tunamalizia almasala thania min hadha albab, kipengele cha pili kwenye mlango huu wa aljuala au aljiala. Qala alahkamu almutaalliqatu biha, baadhi ya hukumu zinazohusiana na suala hili. Wakati tumeanza kuzungumzia aljiala tukavutana kwenye majina. Je, tutumie zawadi au tutumie jina gani? Wengine wakasema motisha na vitu vya mfano huo, lakini tulieleza tukaona maana yake halisi ni nini. Qala wa yataallaqu biljialati alahkamu alatiya, na kuna hukumu kadhaa miongoni mwa hizo ni hizi zinazofuata zinazohusiana na juala au zawadi ya namna hiyo. Labda nitaje picha ya hili swala kwa haraka haraka ili tuwe pamoja. Hapa kwenye kitabu wameeleza mfano. Mfano, mtu amepotelewa na gari yake kwa sababu yoyote ile. Mwenye gari akatangaza kwamba jamani, gari yangu imepotea, yoyote atakayenieleza ilipo ikawa ni habari yenye uhakika, au yoyote atakayeniletea, labda nitamzawadia milioni 2. Sasa hii pesa iliyotangazwa hapa katika lugha ya kisheria ndiyo inaitwa nini? Aljiala. Juala hii ina hukumu kadhaa. Hapa ametaja takriban hukumu nne. Hukumu ya kwanza anasema yushtaratu fil multazimi bilju'li an yakuna sahiha at-tasarrufi wa fil amili an yakuna qadiran ala al-amali. Ni sharti kwa yule anayetangaza hilo dau awe ni mtu ambaye amekamilisha vigezo vya kutasarraf, ana akili, amebaligh, ana utambuzi kadhalika. Asije akatokea mtoto mdogo kwamba jamani, mdoli wangu akaibiwa, atakayeniletea mdoli nitampa 100,000. Mdoli wenyewe una hizo 6,000. Ukaona hii ndio fursa, madamu najua mdoli ulipo naenda kumletea nipate 100,000. Huyu ni mwana mdogo, bado hajaingia kwenye miamala na kuhalalishiwa huko, kwa hiyo hana vigezo vya kutangaza dau hilo. Ni sharti kwa yule ambaye anatangaza dau awe ni sahihu tasarruf, ameruhusiwa kutasarraf. Wa fil amili, lakini pia ni sharti kwa yule ambaye anakwenda kuifanya hiyo kazi ili awin hiyo pesa, an yakuna qadiran ala al-amali, awe ana uwezo wa kufanya kazi, awe ana uwezo wa kufanya kazi. Labda kama ni kitu cha kutafuta kwa macho, angalau awe ana macho. Hii ni hukumu ya kwanza muhimu sana. Alhukmu thani, hukumu ya pili, an yakuna alamalu mubahan, ile kazi iliyotangazwa ikawekewa zawadi iwe ni mubah, bimaana ni kazi ifaayo kisheria, ni jukumu lifaalo kisheria. Fala tasihu ala muharramin, haitakuwa sahihi kupeana jukumu kwenye kazi ya haramu. Kaghinain, kama vile kuimba, kwamba atakayeniimbia nyimbo fulani akaimba vizuri dau lake ni hili. Japo siku hizi wanafanya wenyewe wanaita challenge hizo, sijajua kuna malipo au ni kutafuta tu likes.
Kwa hiyo haifai ile jukumu ambalo limetangazwa liwe ni la haramu, kama vile kuimba au sinaati khamrin, au kutengeneza mvinyo, pombe, au nahwihima, au mfano wake. Ametaja hapa mawili, ni mfano tu wa kazi ya haram na jambo la haram. Kwa hiyo jambo likishakuwa la haram, haifai wewe Muislamu kushiriki kwenye hilo, pamoja na kuwa yanafanyika haya, lakini Muislamu ujue kwamba ni haram. Hukumu ya tatu, alla yuwaqqata au yuwaqqita al-amala biwaqtin muhaddadin, ile kazi yenyewe isiwe imewekewa wakati maalum, iwe ni wakati yani au kazi huru, haina muda maalum, haina ukomo. Falau qala, lau itatokea huyu anayetangaza dau akasema hivi, man radda jamali, yoyote atakayenirudishia ngamia wangu, labda akapotelewa na ngamia, ila nihayati al-usbu', lakini natangaza hili dau mpaka mwisho wa wiki hii, falahu dinarun, basi zawadi yake itakuwa ni dinari moja. Lau utaweka ukomo si sahihi. Qala lam yasihha, hilo dau na hiyo kazi itakuwa si sahihi. Maana yake ni kwamba inatakiwa iwe na muda uliofunguliwa, usiwe na ukomo, kwamba nimepotelewa na ngamia yangu, yoyote atakayeniletea ngamia basi nitampa zawadi fulani au nitampa kitu fulani, wala usiweke mwisho kwamba baada ya mwezi, baada ya wiki, baada ya jua kuzama inakuwa ndio mwisho. Hapana, hawa wanasema ukifanya hivyo itakuwa si sahihi. Hukumu ya nne, annaha aqdun jaizun, tutambue kwamba kazi kama hii ni mkataba unaofaa. Kwa maana gani? Likulli min at-tarafaini faskhuha, yoyote anaweza kuvunja kati ya pande mbili, aliyotangaza dau na aliyepokea kazi. Fa in fasakhaha al-ja'ilu falil'amili ujratu al-mithli, ikiwa atakayetengua ni huyu aliyetangaza kazi. Umeshasema jamani, nimepotelewa na ngamia, kwa mfano huo huo ngamia, atakayemleta ngamia wangu nitampa zawadi hii. Mtu akaja, bana, namtafuta huyo ngamia. Sawa sawa, mtafute. Hangaika hangaika, baadaye ukasema jamani, ile ofa niliyotangaza basi tena. Huyu mtu ana haki ya kukufuata umlipe ile tabu aliyoipata ndani ya huo muda. Kweli inawezekana ngamia hajampata, lakini kahangaika na akakwambia kwamba anahangaika kwa ajili ya kumtafuta. Ikiwa wewe uliotoa kazi ndiye utakayevunja huo mkataba, yule aliyeanza mahangaiko lahu ujratul mithli, atapewa ujira na malipo yanayowiana na kazi aliyoifanya. Hii ndio inaitwa ujratul mithli, kwamba mtu akihangaika kama hivi katika hali ya kawaida, kama umempa kazi hiyo inayomhangaisha hivyo, analipwa nini? Na yeye atalipwa hivyo. Qala wa in fasakhaha al-amilu, lakini ikiwa atakayevunja mkataba ni yule aliyeingia kwenye kufanya kazi ili apate hilo donge nono, fala shay'a lahu, huyu hataambulia chochote. Kwa hiyo tuna watu wawili, mimi nimepotelewa na kitabu, jamani, atakayeniletea kitabu changu nitampa 10,000. Wewe ukaja ukaniambia Sheikh, nakitafuta hicho mpaka nikipate. Sawa, katafute. Umeanza kuhangaika, unajua ulipoenda. Mimi nikasema bana, basi sitaki tena. Kama mimi niliyetoa kazi ndio ninayevunja mkataba, natakiwa nikufidie kwamba hapa najua kama ulitumia usafiri, mafuta, sijui hivi na hivi, na kufidia hela yako, tafuta kazi nyingine ufanye. Lakini ikiwa mimi niliyepewa kazi nimeanza kuhangaika, nikaamua mimi mwenyewe bana, basi sitafuti tena, huyu aliyetoa kazi hatakiwi akulipe chochote. Hizi ni baadhi ya hukumu zinazohusiana na aljiala. Hapa tunakuwa tumemaliza mlango huu, tuingie kwenye mlango rasmi wa leo, albabul hadi wal 20, mlango wa 21. Qala alluqatatu wallaqitu, cha kuokota na wa kuokota. Alluqatatu ni kitu cha kuokota, allaqitu ni wa kuokotwa, kwa maana mtu. Sasa tuna kitu na tuna mtu. Kitu kinaitwa alluqata, kitu kilichookotwa. Lakini kama aliyeokotwa ni mtu anaitwa allaqita. Ndio maana nikasema alluqata cha kuokota, allaqiti wa kuokotwa huyu. Miongoni mwa mambo muhimu sana kuyatambua kwenye fiqh ya Kiislamu ni pamoja na masala mazima haya ya vitu vya kuokota.
Na tulieleza kwenye majlisi iliyopita kwamba siku hizi imekuwa miongoni mwa fursa ni mtu kuokota kitu. Uaminifu umepotea, khiana imetawala. Lakini jinsi ufahamu ulivyobadilika, inaonekana cha kuokota mara tu kinapookotwa kinakuwa ni halali kwa yule aliyeokota. Je, utaratibu ni hivyo? Tunajifunza haya ili Muislamu uyajue, uyafanyie kazi. Kama unachookota ni chako, mwenye mali ndiyo mjinga, basi uwe unafanya hivyo kwa mujibu wa Uislamu. Waswahili huko wametengeneza kamsemo, cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Mpaka watoto wadogo wanafundishwa hii, cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ndiyo mjinga. Haya maneno ni matamu kwa anayeokota, lakini yanaumiza kwa aliyepoteza. Kwa leo tutaangalia kwa mujibu wa sheria vinavyookotwa vimegawanywa sehemu ngapi, na wewe utakayeokota wajibu wako ni upi shar'an. Qala wa fihi masailu, na kwenye mlango huu kuna vipengele kadhaa. Ametaja takriban vipengele vinne. Tuanze na cha kwanza, almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, maana luqatati wa hukmuha, maana ya cha kuokota. Tunaposema al-luqata tunamaanisha nini? Sisi tumefasiri tu haraka haraka cha kuokota. Ni cha kuokota au cha kuokotwa? Kiswahili sawa ni kipi jamani? Shirikana haribu alafu mnanitazama tu. Ni cha kuokotwa au cha kuokota? Kile kitu ulichookota. Sema hiki cha kuokota au unasema cha kuokotwa? Cha kuokota. Tayib, maana imenichanganya, cha kuokota ni kile kilichookota au kilichookotwa. Ala kulli hal, cha kuokota kama wanavyosema wenyewe ahlul lugha wa antum minhum. Kwa hiyo kipengele cha kwanza tutaona maana ya hicho kinachoitwa cha kuokota na hukumu yake ni ipi. Kwa hiyo kwenye kipengele cha kwanza tuna nukta mbili, maana na hukumu. Nukta ya kwanza, maanaha, maana ya al-luqata. Qala al-luqatatu lughatan, neno hili al-luqata katika lugha ya Kiarabu, ash-shay'ul malqutu, ni kitu kilichookotwa. Wa hiya ismu shay'i alladhi tajiduhu mulqa, na hili ni jina la kitu ambacho utakikuta kimetupwa au kimeanguka, fatakhudhahu, wewe ukakichukua. Ndio hicho cha kuokotwa tena au cha kuokota. Qala wa fi shar'i, lakini maana ya al-luqata kwa mujibu wa sheria, hiya akhdhu malin muhtaramin min madyi'atin, ni kuchukua mali ambayo ni mali yenye heshima. Mali yenye heshima. Kuna mali haina heshima. Yani umeokota lita moja ya pombe, hii ni mali kweli pombe? Hii unatakiwa uipoteze tu. Hii mali ghairu muhtaram, hii mali si mali ya kuheshimiwa. Lakini tunazungumza kitu ambacho asili yake ni halali, umekiokota. Hii akhdhu malin muhtaramin ni kuchukua mali ambayo ina heshima yake, min madhi'a, kutoka sehemu iliyopotelea. Liyahfadhahu, lakini unachukua ili ukaitunze hiyo mali. Au liyatamallakahu ba'da ta'rifi, au mtu anaichukua aimiliki baada ya kuitangaza. Kwa hiyo hapa tunapata vitu kama viwili. Kwanza tumejua cha kuokota nini? Ni ile mali ambayo asili yake ni mali ya halali ambayo umeipata sehemu iliyopotea. Lazima ile sehemu hiyo mali ulipoiona iwe kweli ina hukumu ya kupotea. Haiwezekani ukaja pale ukakuta viatu ukachukua, jamani naenda kuhifadhi nini, vimepotea pale, na wenyewe tupo ndani hapa, vitapoteaje viatu pale? Ile si sehemu ya kupotea viatu. Ukikuta hela pale, hiyo kweli imepotea. Ndio tutakuja sasa kwenye hizi hukumu. Kwa hiyo lazima kile unachokichukua kwamba kimepotea kiwe kipo sehemu ambayo kweli kuwepo kwake pale kinahesabika kuwa kimepotea. Lakini kwa nini unachukua? Jambo la pili, liyahfadhahu, ili ukihifadhi, au liyatamallakahu, au ili ukimiliki. Lakini wakati gani? Baada taarifi, tunasema baada ya kukitangaza kwamba hiki nachukua, lengo langu nikitunze, nikitangaze, lakini ule muda wa tangazo ukishaisha, mwenyewe hajaja, basi nitakitumia. Tutakuja kuona pia matangazo yanakuwaje na uhalali wa kutumia unakuja wakati gani, na baada ya kutumia nini kinakuhusu lau mwenyewe atakuja.
Umetangaza, jamani, kuna hela fulani nimeokota. Na taban matangazo hayatakiwi kuwa wazi hivyo, eh? Kuna vitu vinatakiwa vifichwe ili atakayekuja kwamba ana mali yake umuulize baadhi ya maswali. Umesahau kanzu ya rangi gani? Vifungo vikoje? Ilikuwa na alama gani katika zile ambazo umeziona na umezikariri kwenye hicho kitu? Kwa hiyo haya ni mambo matatu: ni kuchukua mali kwa maana ya kuokota mali ambayo ni halali, sehemu ambayo kwa haraka haraka unajua hapa sipo kweli imepotea, lakini unachukua kwa nia ya kutunza au kuimiliki hiyo mali baada ya kuwa umeshaitangaza na kuitambulisha kwa watu. Hii ndio inaitwa al-luqata, kwa lugha fupi cha kuokota. Nukta ya pili, hukmuha wa adillatuha. Nini hukumu ya kuokota sasa, hicho cha kuokota, na ni ipi au zipi dalili juu ya hukumu hiyo? Qala wal aslu fiha, na asili narejea kwenye hili hadithu Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani Allah muiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam suila an luqatati adh-dhahabi au al-wariqi, yani al-fidda. Anasimulia Khalid au Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa kuhusiana na kuokota dhahabu au fedha. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, i'rif wikaaha wa ifasaha, wewe muokotaji zingatia haya, tambua chombo ambacho hiyo dhahabu au fedha imetunzwa ndani yake, lakini vile vile kamba pia iliyotumika kufunga hicho chombo. Wika ndio ile kamba, ifas kile chombo ambacho hiyo bidhaa au hicho ulichokotwa kimetunzwa ndani mwe. Na maana ya maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam ni kuvijua vile ambavyo vinaitambulisha hiyo mali. Ni maana kama mtu kapoteza pesa yake kwenye wallet, unachotakiwa kujua zaidi ya shingapi, lakini wallet yake pia ikoje. Inawezekana akaja mtu kweli kapoteza hela hiyo hiyo, lakini kaipoteza ilikuwa haiko kwenye kipochi. Utasema huyu siye, inawezekana alikuwa anabahatisha tu. Akija yule ambaye kapoteza kweli kwenye kipochi, atakueleza kipochi changu kilikuwa hivi, kina moja, mbili, tatu na kiasi fulani. Inawezekana asikumbuke kila kitu. Hii inatokea kwenye vipochi vyetu jamani, tunatunza vitu vingi mpaka vipini vya kutolea laini kwenye smartphone, au hamna? Vitu vingi vimo humo, vingine tumevisahau, lakini kuna vitu muhimu utakuwa unavikumbuka. Kadi zako utakuwa unakumbuka, na mara nyingi pesa kama sio nyingi nyingi hivyo pia utakuwa unakumbuka kabisa. Kwa hiyo wewe uliyeokota lazima ujue wasifu wa kile ambacho umekiokota. Kama kimetunzwa kwenye kitu, ujue kile kitunzio sifa zake, kiasi ya kwamba mtu akija akisema kwamba bana, mimi ndiye niliyepoteza ile pesa iliyotangazwa, utamuuliza baadhi ya maswali, ilikuwa kwenye nini? Ni pesa ya Kitanzania au ni pesa gani? Kama muongo utamgundua mapema. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alipoulizwa hili akasema, tambua kamba iliyofungiwa na kifungashio. Thumma arifha sana, alafu tangaza hicho ulichokota mwaka mzima. Mwaka mzima unatangaza. Una moyo huo wa kutangaza mwaka mzima? Lakini ndio sharti, thumma arifha sana, kisha tangaza mwaka mzima. Na matangazo haya yanakuwa wapi? Wanasema kwenye mikusanyiko ya watu. Kama ni msikitini, nje ya msikiti, sio ndani huko. Huku sio sehemu ya kutangaza vitu vilivyopotea, lakini kwenye mikusanyiko ya watu, masoko na mfano wake, ikiwezekana hata kwenye magazeti utatoa, mitandao ya kijamii. Sasa hivi dunia imepanuka zaidi. Wakati ule kweli ulikuwa unavizia masoko na sehemu za mikusanyiko ya watu, lakini naamini sasa hivi ukiingia kwenye mitandao habari zinafika mbali na kwa haraka na ndani ya muda mfupi. Almuhim at-taarif, utumie njia ambayo unaamini taarifa zitafika kwa walengwa, kwa watu, mwaka mzima. Fa in lam ta'rif fastanfiqha, fa in lam ta'rif fastanfiqha, ikiwa hatapatikana yule ambaye atakuja kutambulisha kuwa ni chake, unaweza ukatumia. Waltakun indaka wadi'a, Na kwako hiyo mali wakati unautangaza ule muda wa kutangaza iwe ni amana. Kwa maana hii mali kwako inakuwa ni amana. Wakati huu mwaka unazunguka, matangazo yanasambaa, wewe unahesabika kuwa ni mu'taman, yani unatakiwa uipe ile mali ulinzi wake stahiki, kiasi ya kwamba lao itatokea itapotea. Kama umeilinda hata mwenyewe akija utamwambia ipotea, lakini kama utakuwa ulifanya uzembe wakati unaihifadhi, basi utatakiwa ulipishwe. Almuhim, hii amana unatakiwa uitunze. Fa in jaa talibuha yawma min ad-dahri faaddiha ilayhi, akija mwenyewe siku yoyote, maisha yote unatakiwa umpe. Ina maana hii, umeokota hicho kitu ulichokota, umekitangaza mwaka mzima, mwenyewe hajaja, unapata uhalali wa kukitumia, unapata uhalali wa kukitumia hicho kitu. Lakini akitokea mwenyewe, una wajibu wa kumlipa. Si umetangaza mwaka mzima, hajapatikana mwenyewe, tumia. Lakini wakati huo unatumia, utambue kwamba kama mwenyewe atatokezea, basi ngoma bado inakuhusu. Usiseme nimeshatangaza mwaka hujaja, shauri zako. Hili tangazo la mwaka linakupa tu halali wa kutumia, lakini bado una wajibu wa kufidia kama mwenyewe atajitokeza. Japo mara nyingi ukishapita mwaka, matangazo yametendewa haki na mwenyewe hajaja, mara nyingi huwa haji. Serikalini mfano wana utaratibu wao kwa vitu kama hivi. Tutakuja kwenye al-laqit. Unapotaka kuchukua mtoto kwenye vituo vya kulea labda mayatima, kuna wale watoto waliokotwa hawajulikani wazazi wao ni nani. Kuna muda nafikiri katika taratibu zile panatoka tangazo, inawezekana kwenye gazeti la serikali au mfano wake, kama vile la kutafuta kipingamizi kwamba kuna yoyote anayedai kuwa huyu mtoto anamuhusu au ana nasaba naye. Ukishapita muda fulani hawajajitokeza, unapewa wewe. Na huko atabani ipo mpaka sasa. Atabani kwa maana kumfanya mwanao, kumfanya kama vile mwanao wa kumzaa, anakurithi, unamrithi. Katika Uislamu hili halipo. Hata huyu wa kumlea madamu hujamzaa sio mwanao, nasaba haipo kati yako wewe na yeye, atabaki kuwa ni mwanao wa kumlea, lakini nyinyi hamtarithiana. Kwa nini? Kwa sababu hana hata sababu moja ya kukurithi, ambapo ni nasaba, ndoa na nini, al-itqu, kumwacha huru mtumwa kwa yule ambaye alikuwa ni mtumwa. Qala fa in jaa talibuha yawma min ad-dahri, akija mwenyewe siku yoyote katika maisha, faaddiha ilayhi, mpe. Hapa kaulizwa kuhusiana na dhahabu na fedha na vitu vya mfano wake. Qala wasalahu an dallati al-ibil, lakini mtume pia akaulizwa kuhusiana na ngamia aliyepotea. Umekutana na ngamia huko machakani, humjui mwenyewe, ukawa na yakini kwamba huyu hana mwenyewe, labda akapotea. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam, ma laka walaha, una nini wewe na ngamia? Wamtakia nini ngamia? Daha, muache. Fa inna ma'aha hidhaaha wa siqaaha, anazo kwato zake na tumbo lake. Bimaana ngamia anavumilia kutembea mwendo mrefu, lakini pia tumbo lake lina hakiba ya kutunza maji. Akishapiga full tank, sisi zinakuaga mbili au moja, lakini inakaa na maji muda mrefu. Wataalamu watatuambia kama ni tenki mbili kama cruiser au moja, Allahu alam, lakini maji yake anakaa nayo muda mrefu. Kwa hiyo Mtume akamwambia ngamia muache. Kwa nini? Kwa sababu ngamia ana uwezo wa kutembea masafa marefu, lakini pia anaweza kutunza maji tumboni kwake muda mrefu. Taridul maa wa taakulu shajar, anaingia kwenye vyanzo vya maji, anakunywa maji, lakini pia anakula miti. Hata yalqaha rabbuha, ataendelea kuwa na hali hiyo mpaka mwenyewe atakapomuona. Kwa maana ukikutana na ngamia hata machakani huko mwache. Hii kwa sababu kadhaa, ni mvumilivu, lakini kwa wakati ule si mnyama wa kuweza kushambuliwa na wanyama wengine kirahisi. Sijajua hivi sasa kwamba simba anaweza akamshambulia ngamia, chui au la, Allahu aalam. Kwa hiyo kwenye ngamia Mtume akasema muache huyu, mwenyewe atamtafuta mpaka atamuona, kwa sababu ni mnyama anayeweza kuvumilia kwa muda mrefu.
Wasalahu ani shati, lakini pia muulizaji akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na mbuzi na kondoo. Faqala, bwana Mtume akamwambia, khudhha, mchukue, fa innama hiya laka au li akhika au lidhibi, huyu mbuzi ni moja kati ya mawili, awe wako, wa mwenzako au wa mbwa mwitu. Hawezi kujihami huyu wala hawezi kustahimili muda mrefu kama vile anavyostahimili ngamia. Kwa hiyo hapa tunaona vile vya kuokotwa vimegawanywa kama sehemu tatu, dhahabu na fedha na vitu vya mfano wake katika mali. Wanyama nao wakagawanywa sehemu mbili, ngamia na hawa wanyama wengine wa kawaida. Lakini wanazuoni wakaleta uchambuzi chini ya hili. Uchambuzi huu tunaukuta kwenye kipengele cha pili, almasalatu thania, kipengele cha pili. Cha kwanza tumejua maana ya luqata na hukumu yake. Kipengele cha pili, aqsamu luqata, vigawanyo vya hivyo vya kuokota. Hizo mali za kuokota hizo zimegawanyika takriban sehemu tatu walizozitaja hapa. Awalan, sehemu ya kwanza, ma la tattabi'uhu himmatu nnas, ni kile kitu kilichopotezwa au kitu ulichookota. Katika hali ya kawaida mtu hajali kupoteza kitu kama hicho, ni vile ambavyo watu hawavijali hata wakipoteza vitu vya kawaida kawaida. Qala kasauti, kama vile mtu kapoteza bakora, fimbo, waraghifi, labda kapoteza chapati mfano, au slesi ya mkate. Kweli waweza kupoteza chapati wewe? Umekwenda hoteli hapo ukachukua chapati, unakwenda zako Ngaramtoni baada ya Isha, kufika Ngaramtoni chapati tatu zimebaki mbili, labda ulikuwa unatoa. Kweli utageuza uje utafute chapati barabara nzima? Sidhani kama utafanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana ukaridhia kulala na njaa, lakini huna akili ya kugeuza kiguu mosi kiguu pili nini, natafuta chapati. Ah, jamani, watu pia watakushangaa. Kwa hiyo nasema ni mfano wa vitu ambavyo wale waliopoteza wala hawashughuliki. Wathamarati wal asa, kama vile mtu kupoteza tunda au fimbo. Qala wa hadha yajuzu iltiqatuhu, vitu vya mfano huu inafaa kuokota. Wanasema hata katika pesa, japo hapa wametoa mfano wa vitu, lakini hata katika pesa, katika maisha ya kawaida, shilingi 50 nafikiri imekaribia kuadimika sasa hivi ya Tanzania. 50, 100, 200, 500. Kweli ukipoteza hiyo unaweza ukahangaika mpaka kufukua mchanga watafuta 200 yako katika hali ya kawaida. Kweli watu wanatofautiana kwenye uchumi, lakini kwa standard ya taifa, uchumi wa kati, unaweza ukamwomba mtu 200, lakini ukishaipoteza yani kuhangaika kuitafuta kidogo inakuwa sio jambo la kawaida. Kwa hiyo anasema hata katika pesa, ile pesa ambayo tunajua kabisa pesa ya mfano huu watu huwa hata wakipoteza washughuliki nayo, yajuzu iltiqatuhu, inafaa kuokota. Je, ni kuokota tu? Qala walilmultaqit intifa'u bihi, lakini pia inafaa kwa yule aliyeokota kunufaika nayo. Hiyo yako hiyo tumia, inafaa. Lakini ukimjua mwenyewe unatakiwa urudishe. Yaani mfano umeniona kabisa naangusha 500. Hichi kipengele usikielewe vibaya kwamba huyu bwana hata akijua kapoteza hata rudi kuja kuitafuta. Si umeniona naangusha? Eh bana, pesa yako hii, kama nitakuachia, kama nitaichukua pia usishangae kwamba da, nifikiri utaniachia mzee mpaka 500. Huachi michirizi yako, si yangu mimi. Kwa hiyo ukimjua mwenyewe mpe. Lakini katika hali ya kawaida wala si hela ya kuhangaika kutoa matangazo kwamba jamani, kuna kiasi fulani cha hela nimekiokota, aliyepoteza anitafute. Ukitoa tangazo hili, mimi nilopoteza 500 nitashughulika kweli? Na mwisho tukijua kwamba unachokitangaza ndio hicho, tutaona umetupotezea muda na gharama utakayoitumia kwenye matangazo kubwa kuliko hela. Kwa hiyo mfano wa kiwango hicho inafaa kwa yule aliyeokota kunufaika, watamallukuhu bila taarifi, lakini pia kukimiliki bila ya kukitangaza inafaa. Baadhi ya wanazuoni kabla ya aina hii wakatanguliza aina nyingine zikawa nne, wakaifanya hii ninayotaja sasa hivi kuwa ndio ya kwanza na hii iliyopo kwenye kitabu kuwa ndio ya pili. Lakini hapa tumetajiwa tatu, aina tatu za vitu vya kuokota. Aina ya nyongeza iliyotajwa na baadhi ya wanazuoni wakaifanya kuwa ni ya kwanza ni kile kitu Kilichotupwa na mwenyewe baada ya kuvunjwa. Baada ya kuvunjwa. Inawezekana kitu kikiangaliwa ni kitu cha thamani, lakini ukakikuta katika mazingira ambayo sio kimeanguka, unajua tu hao wamepasua pasua wakatupa hivi vitu. Inafaa kwako kuokota. Yani mfano watu walikuwa kwenye ujenzi, bomoa bomoa ile makifusi kifusi, wakachukua wakaenda wakatupa huko. Mashallah, ukakutana na bomba nzuri kabisa mpya iko kwenye kifusi. Unajua kabisa hawa hawajapoteza, hawa wametupa, manake hawataki tena huu mzigo. Khalas, chukua nenda na hiyo mali. Lakini je, kwenye kifusi ukaokota milioni 50, hii itakuwa wameitupa au imejipendekeza tu kwenye kifusi? Hii watafute wenyewe hii. Kwa hiyo anasema vile vitu vya kawaida ambavyo unaweza ukavikuta katika mazingira ambayo akili inakwambia hiki hata kama kizuri lakini itakuwa kimetupwa, unaweza ukachukua ukaenda ukanufaika. Na kuna watu wanapitia majalalani huko kutafuta vitu vya mfano huu. Hasa nimesikia hizo nchi za watu huko. Kuna mtu mmoja akanihadithia bana, mara nyingine tunaenda kwenye nchi za watu kwenda kuchukua spare. Spare nyingine tunazikuta sehemu zinazofanana na majalala. Sasa sijajua akachomekea tu wa ukweli kwamba mtu anatoka hapa anaenda Dubai kununua spare, kumbe nyingine anaenda kuokota jalalani bana. Japo kwa kule inawezekana unaweza ukaona gari ya maana kabisa inasagwa sagwa inawekwa kwenye chuma chakavu. Allahu aalam. Lakini alhasil min hadha ni hii ziada ambayo imetajwa na baadhi ya wanazuoni, kukuta kitu ambacho kimepasuliwa pasuliwa au kimetupwa katika mazingira kuonyesha kwamba hiki kweli kimetupwa, unaweza ukachukua na ukatumia, walaysa fi dhalika bas. Aina ya pili hapa kwenye kitabu, qala ma yamtani'u bi nafsihi min sighari sibai wa ghairiha, ni vile vitu vinavyoweza kujilinda vyenyewe kutokana na wanyama wakali wale wadogo wadogo. Qala kalibili wal khayli wal baqari wal bighali, mfano ngamia, farasi, ng'ombe, nyumbu na mfano wake. Wanaweza wakajilinda kutokana na wanyama wakali ambao ni wadogo wadogo. Taban wale wakubwa wanaweza wakawashambulia, inawezekana. Qala wa hadha yahrumu iltiqatuhu wa la yamlikuhu multaqituhu bita'rifihi. Wanyama wa namna hii ni haramu kuwaokota, lakini kama utamuokota basi hummiliki eti kwa kuwa umemtangaza mwaka mzima hujapata mwenyewe. Hapana, wewe sio kwako. Asili yake ni kumwacha, lakini kama utaamua umchukue utaendelea kumlinda mpaka mwenyewe apatikane. Hata kama utamchinja umpike, bado una deni. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Zaid ibn Khalid al-Mutaqaddimi, kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi ya Zaid iliyotangulia, malaka walaha, alipoulizwa Rasul alayhi salatu wasalam kuhusiana na ngamia, akamwambia muulizaji, una nini wewe na ngamia? Da'aha, muache, fa inna ma'aha hidhaaha wa siqaha taridu almaa wa ta'kulu ash-shajara hatta yajidaha rabbuha. Haya maneno yametangulia, muache ngamia, anajimudu, anaweza kutembea masafa marefu, ana akiba ya maji tumboni kwake, na huko anakotembea tembea atakutana na maji, ataongeza majani majani, atakula mpaka mwenyewe atamuona, mwache. Hii ni aina ya pili ya vile vya kuokotwa, na hapo wanaingia sana sana wanyama. Aina ya tatu, ma yajuzu iltiqatuhu wa yalzamuhu ta'rifuhu, ni vile vitu ambavyo inafaa kuviokota lakini ni lazima kuvitangaza. Qala kadhahabi, mfano wake ni dhahabu, walfiddati, na madini ya fedha, walmatai, na asset nyingine tofauti tofauti. Qala wama la yamtani'u min sighari sibai, lakini vile vile na wale wanyama ambao hawawezi kujilinda kutokana na wanyama wakali, kalghanami, kama vile mbuzi inafaa kumwokota, wadajaji na kuku, wanahwihima, na wanyama wa mfano wa hawa wawili. Qala wadhalika lihadithi Zaid ibn Khalid almutaqaddim, na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani. Qala hadha liman wathaqa fi nafsihi, lakini hili la kufaa kuokota, kuna nukta pia kuzingatia muhimu sana. Qala liman wathaqa fi nafsihi, Kwa yule ambaye anajiamini kwamba mimi nikiokota kweli naweza kulinda hiki kitu mwaka mzima nikakitangaza bila ya kukimega. Wa qadira ala ta'rifiha, na akawa na uwezo wa kukitangaza. Kama hilo huliwezi, tabu za nini? Kwa hiyo kile kinachofaa kuokotwa kinafaa kuokota, lakini wewe muokotaji uwe unajiamini kwamba mimi nitakuwa mwaminifu, sitakimega, sitakitumia, lakini pia uwe na uwezo wa kukitangaza. Hizi ni aina tatu za vitu vya kuokotwa, na kila kimoja tumeona hukumu yake. Almasala thalitha, kipengele cha tatu, baadhi alahkami almutaalliqati biha, baadhi ya hukumu zenye zinazohusiana na vitu vya kuokota. Hapa ametaja takriban hukumu saba, kila moja inachukua umuhimu wake. Hukumu ya kwanza, jamani, bado tunazungumzia vitu, hatujafika kwenye watu. Bado tuko kwenye al-luqata, cha kuokota. Hukumu zake ni kama ifuatavyo. Hukumu ya kwanza, qala idha kana almalqutu hayawanan maakulan, kama kilichookotwa ni mnyama ambaye ni halali kumla. Ndio anaingia kina mbuzi wale wameokota, sijui bata, sijui kitu gani. Na mbuzi wa kuokota manake umemkuta sehemu ambayo kawaida watu hawachungi wala hakuna makazi ya watu karibu na maeneo hayo, ukawa na yakini kwamba huyu atakuwa kapotea huyu. Lakini umekutana na mbuzi Kaloleni, Ngarenaro, Mbauda, ukamwokota. Wale hawaokotwi kule, wale wanajilea wenyewe. Kwa hiyo uokote sehemu ambayo kweli unahisi hapa huyu kapotea. Idha kana almalqutu hayawanan ma'kulan, kama kilichokotwa ni mnyama ambaye ni halali kuliwa, fahuwa mukhayyarun baina aklihi au wa daf'i qimatihi fil hali au bai'ihi wal ihtifadhi biqimatihi li sahibihi ba'da ma'rifati awsafihi. Ngoja niende polepole. Kama kilichokotwa ni mnyama ambaye ni halali kuliwa, wewe uliokota una khiari baina aklihi, kati ya kumla huyo mnyama, wa daf'i qimatihi fil hali, na kulipa thamani yake muda huo. Yani kwamba huyu namla, thamani yake hivi sasa shingapi? Huyu mbuzi 150,000, naweka ile 150,000 pembeni, akija mwenyewe nampa hela. Au bai'ihi, au naweza kumuuza. Walihtifadhi biqimatihi li sahibihi, na kulinda ile pesa uliyopewa kuitunza kwa ajili ya mwenyewe atakapopatikana, baada maarifati awsafihi, baada ya kuwa ushajua wasifu wa yule mnyama kwamba ana mabaka sehemu fulani, pembe zake ziko hivi, mkia wake uko hivi, ukaamua kujiuzia au ukamuuza kwa mwingine, ukatunza kile kiasi kilichopatikana, ili mwenyewe akija umwambie, bwana, hatukuwa na uwezo wa kuishi na mbuzi hapa, hapa hamna nafasi ya mbuzi, kwa hiyo tulimuuza, hela yako ni hii hapa. Sababu unaweza ukachukua mbuzi ukasema umtunze, ukabaki naye mwaka, kiasi ya kwamba hela ya kumtunza ni mbuzi zaidi ya mmoja. Lakini pia khiari hiyo ipo. Qala au hifdhihi, au unaweza kumtunza yule mbuzi, walinfaqi alayhi min malihi, na ukawa unamhudumia kutoka kwenye mali yako, umeamua kufanya wema huo. Wala yamlikuhu, na wala hutammiliki, yani kama vile ni amana unamtunzia mwenyewe. Wayarji'u binafaqatihi ala malikihi idha jaa wastalamahu. Mashaallah, kuna wepesi hapa. Lakini ukimtunza na zile huduma unazompa huyu mbuzi, mwenyewe akija, e bwana, mbuzi wako huyo hapa kakaa kwangu miaka 2, huyu mbuzi katumia 450,000. Atakupa 450,000 kwa ajili ya mbuzi mmoja? Lakini khiari hiyo pia ipo. Qala wa idha jaa sahibuha qabla an yakulaha almultaqitu, lakini ikitokea mwenyewe kaja kabla wewe uliokota hujamla huyo mbuzi au huyo mnyama, falahu akhdhuha, inafaa mwenye mbuzi kuchukua mbuzi wake au mwenye mnyama kuchukua mnyama wake. Kwa hiyo unapookota huyu mnyama ambaye hawezi kujilinda, mbuzi na mfano wake, una khiari ngapi hizi? Takriban khiari kama tatu. Khiari ya kwanza, unaweza kumla mwenyewe kama vile ukawa umejiuzia thamani yake kwa wakati ule ukaiweka pembeni. Yeye hata akija baada ya Miaka mitatu, labda mbuzi wameshuka muda huo wamepanda, unamwambia wakati ule niliyomuokota gharama yake ilikuwa ni hii, nimefanya uungwana, pesa yako hii. Au ukamuuza ukatunza ile pesa, au ukamchunga, alafu mwenyewe akija basi mnalipana zile gharama za kumhudumia muda huo. Kwa hiyo chagua ile ambayo ni nyepesi kwako. Hukumu ya pili, idha kana almalqutu mimma yukhsha fasaduhu, kama kilichookotwa ni kitu ambacho kinahofiwa kuharibika, haswa kikikaa muda. Kalfakihati, kama vile tunda. Huu ni mfano tu wa tunda, lakini katika hali ya kawaida anayeangusha tunda huwa hajali wala halimuwazishi, labda kama ni tunda la thamani sana, alafu tunda adimu. Kuna matunda fulani, sijui niseme ni matunda au nini, kama imekaa kama zabibu, yanatoka kwenye tumbo la samaki, sijui wanahitaji meusi hivi. Wanasema ni chakula ambacho wanakula matajiri sana, na kijiko kimoja si ni dola ngapi. Tujalie mtu kapoteza kitu kama hicho cha thamani ambacho labda kinakwenda kuharibika. Kwa hiyo kama kilichookotwa ni kitu ambacho kinahofiwa kuharibika kikikaa muda mrefu, falil multaqiti, inamfaa yule aliyeokota, akluhu, kukila, wa daf'u qimatihi limalikihi, na mwenyewe akija kumlipa ile gharama, au bai'ihi, au kuuza, wa hifdhi thamanihi hatta ya'tiya malikuhu, na kutunza thamani ya kile kitu, ile pesa uliouzia mpaka mwenyewe aje. Yani katika hali ya kawaida ukiokota kitu umejitafutia manza. Kwa hiyo kuokota sio fursa, kuokota ni amana. Ndiyo maana haya yote ambayo tunayasoma hapa. Qala amma nuqudu, hukumu ya tatu, ama pesa. Pesa haiharibiki jamani. Wal awani, na vyombo, wal mata'u, na vitu vingine vya mfano wake. Qala fayalzamuhu hifdhu aljamii, umeokota TV ya mtu mfano, au umeokota hiki kidubwasha hiki. Fayalzamuhu hifdhu aljamii, inampasa avilinde vyote hivyo, avihifadhi, amanatan biyadihi, iwe ni amana iliyopo mkononi mwake. Wataarifu biha fi majami'i nnas, na aendelee kuvitangaza hivyo vitu kwenye mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo ukiokota vitu hivi ambavyo asili huwa haviharibiki, unatakiwa uvitunze na uendelee kuvinadi na kuvitangaza kwenye mikusanyiko ya watu. Kwa muda gani? Sana, kwa mwaka mzima. Alhukmu rabi, hukmu ya nne, wanasema la yajuzu akhdhu luqatati illa idha amina ala nafsihi minha, haifai kuokota hicho cha kuokota isipokuwa pale mtu atakapokuwa anaiamini nafsi yake kwamba hiki kitu kwangu kitakuwa kipo sehemu salama. Wastataa an yuarifa biha, lakini pia akawa na uwezo wa kukitangaza ndani ya huo muda. Kwa hiyo uwe unajiona una uaminifu wa kubaki na kile kitu kwa muda huo, lakini pia una namna ya kukitangaza. Qala lianna at-ta'rifa bil-luqatati wajibun, hii ni kwa sababu kutangaza cha kuokota ni wajib, ni lazima. Qala fa idha iltaqataha ya'rifu sifatiha, pale atakapokiokota lazima ajue wasifu wa kile kitu. Thumma yu'arrifha sanatan kamila, alafu akitangaze mwaka mzima. Anatangazaje? Qala wadhalika bilmunadati alaiha fi majami'i nnas, ni kukinadi, kukitangaza kile kitu kwenye mikusanyiko ya watu, sio kwa sifa zake zote, kwamba jamani, kuna pesa imeokotwa, aliyepoteza anione. Sasa kishakuja utamuuliza shilingi ngapi ilikuwa umeweka kwenye nini, na vitu vingine ambavyo vitabainisha zaidi kwamba huyu aliyekuja kudai kuwa akapoteza kweli ni mwenyewe. Qala fa in jaa sahibuha, atakapokuja sasa mwenyewe, wa wasafaha bima yutabiqu sifataha, na akatoa wasifu wa kile kitu ikawa ndio vile vile, umeuliza mpaka maswali yakakuishia, dafaaha ilaihi, hapa unatakiwa umkabidhi. Fa in lam yati sahibuha ba'da tarifiha aman, Ikiwa mwenyewe hatakuja baada ya kukitangaza hicho kitu mwaka mzima, aman kamilan, mwaka mzima, takunu milkan lahu, hicho kitu kitakuwa ni milki yake. Milki yake kwa maana akija mwenyewe hudaiwi. Nukta ya nne au hukumu ya tano afwan inabainisha hilo. Hapa inakupa tu halali wa kutumia kwamba umekitambulisha, umekitangaza hicho kitu mwaka mzima, lakini mwenyewe hajaja, basi kinakuwa ni chako, unapata umiliki wa hicho kitu. Kwa maana gani? Twende kwenye hukumu ya tano. Qala almultaqitu yatamallaku luqata, yule aliyeokota anamiliki kile alichokiokota baada taarifiha, baada ya kukitangaza, wa mururi alhauli, na kuzunguka kwa mwaka, mwaka mzima umemalizika. Na mwaka unaokusudiwa hapa ni mwaka wa miezi hii ya Hijiria. Kwa hiyo utamiliki kile cha kuokota baada ya kuwa umeshakitangaza mwaka mzima, lakini la yatasarrafu fiha, hatasarraf, hakitumii hicho kitu illa baada maarifati awsafiha, isipokuwa baada ya kujua wasifu kamili wa hicho kitu. Famata jaa talibuha, muda wowote mwenyewe atakapokuja, bima yantabiqu ala tilka alawsaf, akakupa wasifu ambao unaona kabisa ndio kile nilichokitumia, huyu ndo mwenyewe huyu, dafaaha ilaihi bila bayinatin wala yamin, kama kipo lakini kama hakipo thamani. Akija akakuelezea kabisa kwamba kitu changu 1 2 3 4 5, ukaona yote aliyokuambia yapo kwenye kile ulichokiokota, dafaaha ilaihi, unatakiwa umpe bila bayina, bila kumdai ushahidi, wala yamini wala kiapo, kwamba lete ushahidi kama ulipoteza hiyo hela. Ushahidi wa nini? Huyu ndio mwenye mali. Apia kama ni ya kwako, hamna kuapia kwamba haki ya Mungu vile ya kwangu, hapana. Kama wanavyoapia Waswahili, lazima wapitishe kidole cha shahada shingoni hapo. Sijui wamepata wapi hizi habari. Liamrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidhalika fi hadithi Zaid ibn Khalid almutaqaddim, utamrudishia bila ya kumuomba ushahidi wala kiapo, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam kaliamrisha hilo kwenye hadithi ya Zaid ibn Khalid iliyotangulia. Hadithi ya kwanza hii ambayo tumesema ndiyo asili kwenye mlango huu kwa ujumla. Jamani, tumeelewana kwenye hii nukta? Kile ulichokiokota unaambiwa unamiliki baada ya kukitangaza na kupita kwa mwezi, lakini wakati unakimiliki na kukitumia uwe una wasifu wake angalau kwa kukariri, kama sio kwa picha. Ikitokea mwenyewe kaja akakueleza vile kilivyo hicho kitu, yakawa maelezo yameendana kabisa na kitu chenyewe, unatakiwa umpe, wala usilete ubishi kwamba pia utakuwa sio wewe ulikiona hivi na hivi, lakini sio chako. Mpe, kwani wewe chako wewe si umeokota? Hukumu ya sita, qala luqatatu as-sabiyyi was-safihi yatasarrafu fiha waliyu amrihima bima sabaqa bayanu, kama aliyeokota ni mtoto mdogo au hamnazo, mwezi mchanga wenyewe wanasema safihi, mwehu mwehu kidogo. Kama aliyeokota hicho cha kuokota ni mtoto mdogo au mtu ambaye akili yake bado haiko sawa, yatasarrafu fiha waliyu amrihima, anayetasarraf kwenye kile kitu cha kuokota ni msimamizi wao, bimaana kitatunzwa kwake yeye ndiye atakaye tangaza na yale mengine yote yanayohusiana, bima sabaqa bayanuhu, kwa namna ambayo imetangulia kubainishwa na kuelezwa. Hukumu ya saba, qala luqatatul harami la tumlaku bihalin, kitu cha kuokotwa katika ardhi tukufu haram ya Makka na Madina, la tumlaku bihalin, kitu hiki hakimilikiwi kwa namna yoyote. Wayajibu taarifu biha tula dahr, na kinatakiwa kiendelee kutangazwa maisha yote. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, Wala yultaqatu luqatataha illa limunshidin, au kama qala alayhi salatu wasalam, wala hakiokotwi huko kile cha kuokota isipokuwa anayeokota awe anaokota kwa nia ya kutangaza. Sasa kwa sababu wewe hukai kule kwa kudumu, umekwenda zako hija au umra, umeokota kitu fulani, muda wako wa kukaa pale ukishamalizika wafanyaje wewe? Sasa asili ilikuwa ni kutokuokota, kiache pale pale. Lakini sasa hivi mashaallah kuna tuseme kama ofisi wamefungua, wanaita ofisi za vitu vilivyopotea. Kwa maana unaokota kitu unakipeleka pale, na hiki ni haramu kwako kutumia. Hii hakina mambo ya mwaka sijui nini, hapana. Sasa hii pia imekuwa ni msaada mkubwa, ili usiache vitu vinasambaa sambaa, okota, peleka zile ofisi zinazohusika. Ina maana wale waliopoteza watapita kwenye zile ofisi, jamani, kuna kitu changu 1 2 3. Wakishathibitisha basi kama kipo kimewafikia watampa. Na vitu pale vinakaa muda mrefu sana. Inawezekana umepoteza mwaka jana, kama kweli kiliokotwa kikapelekwa, ukienda mwaka huu utakikuta. Kwa hiyo luqtata alharami la tumlaku bihalin, kile cha kuokota katika ardhi zile tukufu, hiki hakimilikiwi kwa hali yoyote, si kwa mwaka wala si kwa nini. Wayajibu taarifu biha, lakini ni wajib kukitangaza tula dahari, maisha yote. Sasa wale hawatangazi kwa sababu tayari uwepo wa zile ofisi ni matangazo. Kama umepoteza unapita pale utapata chako, lakini pia kinachoingia pale ni cha maana. Ukipoteza yebo yebo, usije ukenda ukaulizia pale kwamba jamani, yebo yebo zangu hazijaletwa hapa. Sababu katika hali ya kawaida wanazingatia yebo yebo, champali hizi, malapa ni vitu ambavyo havimshughulishi mtu vikipotea. Na inawezekana mwanzoni watu walikuwa wanapoteza poteza sana, na mara nyingine wanapoteza kwa kujichanganya, kwamba labda unaingia mlango namba 70 unakwenda kutokea mlango namba 95, huko unakwenda mbele kwa mbele, yamkini hukumbuki uliingia na wapi, viatu vyako umeweka wapi. Watu wa usafi wakija labda wanasafisha, lakini siku hizi mashaallah wameweka mifuko, ukiingia unachukua mfuko unaweka viatu vyako unaingia navyo. Kwa hiyo mlango wowote utakaotokea unatoka na viatu vyako. Lakini hata kama hakuna mifuko, ni vyema zaidi wewe unayekwenda uwe na mfuko wako. Ukivua viatu vyako mgongoni, mkononi, unatembea navyo humu, ukitoka mbele kwa mbele na viatu vyako. Almuhimu ni kwamba vile utakavyopoteza vya kawaida ambavyo havishughulishi mpotezaji, hivyo usishughulishe watu pia kwenda kuulizia. Lakini kama umepoteza kitu cha maana, unaweza kwenda kule, na kama kimeokotwa kweli kitafika na utakikuta. Hapa tumemaliza mazungumzo kuhusiana na al-luqata, kitu cha kuokota. Tuje kwenye mtu wa kuokota, maana mtu naye pia anaokotwa. Almasalatu rabi'a, hiki ni kipengele cha nne cha kumalizia. Qala fil laqiti, ni kuhusiana na mtoto wa kuokota. Sababu kawaida nafikiri mtoto mdogo ndo anaweza akaokotwa, mtu mzima naye anaokotwa, labda akili iwe kidogo imecheza, naye anachukua hukumu ya mtoto mdogo huyu. Qala al-laqitu, wa kuokota, huwa at-tiflu alladhi yujadu manbudhan fi shari'in, ni yule mtoto anayekutwa ametupwa barabarani, ametelekezwa barabarani, au babi masjidin, au kwenye mlango wa msikiti, wa nahwihi, na mfano wake, au yadhillu an ahlihi, au inawezekana hajatupwa hajatelekezwa, lakini anapotea, katoka katumwa dukani, ghafla bin vupu haonekani, ramani zimemchanganya, akawa anahangaika tu. Wala yu'rafu lahu nasabun wala kafil, ikawa hajulikani nasaba yake wala msimamizi wake. Kama mnamjua kwao, mtamchukua mumpeleke kwao. Kama mnamjua mdhamini wake, mtamchukua mumpeleke kwa mdhamini wake. Mfano wa mdhamini, watoto wa shule hawa. Ndio maana uniform nyingi zinakuwa na majina ya shule. Mmemkuta mtoto anahangaika, kapotea, hajui aende wapi arudi wapi. Mkaona uniform yake imeandikwaje, labda shule fulani, mchukueni mpelekeni kule shule. Akishafika shule, basi shule itawatafuta wazazi.
Kupotea kwa watoto limekuwa jambo la kawaida mno. Takriban kila siku tunakutana na matangazo kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimepoteza mwanangu, mara ya mwisho alikuwa akavaa hivi, au jamani kuna mtoto kaokotwa yuko 1 2 3, mwenye mwanawe au anayemjua mwenye mwanawe afike kituo fulani. Imekuwa ni mambo ya kawaida haya. Kwa hiyo hili katika sheria linazungumziwaje? Lipo nalo, mtoto wa kuokota kwa kutelekezwa au kwa kupotea huyo mtoto. Na hivi sasa jamani, muhimu sana kwa watoto wetu. Inawezekana akapotea kama ajali na akakosa alama yoyote ya watu kumjua wampeleke wapi. Angalau wakimuona na kanzu kanzu watampeleka msikitini. Wakimuona kawaida kawaida wanamfanyaje? Kikubwa atapelekwa kwenye mikono ya serikali. Serikali ndio ihangaike kutafuta mwenyewe. Hebu tuwapunguzie watu tabu. Kwa maana gani? Angalau watoto wetu wanapotoka ile mitoko rasmi wawe na namba zetu za simu. Akikutana na Wasamaria huko, angalau jamani, mpigieni huyu baba yangu au mama yangu, mwanao yuko sehemu fulani, njoo umchukue. Kama atakutana na mikono salama. Kama atakutana na mikono ambayo si salama, hata akiwa na lolote washadhamiria shari, watamdhuru tu. Lakini angalau pawe na visaidizi. Ikiwezekana mwanao mkaririshe kabisa namba yako, au weka namba ya simu yako kwenye begi lake au mfuko wake wa suruali au wa shati. Na vitoto vya siku hizi mashallah bana vyepesi kukariri. Kwa hiyo kikaririshe tu ima namba yako wewe baba au namba ya mkeo, bi maana mama yake, ili kwake iwe ni msaada pale ambapo atapotea au kupoteza ramani akakutana na watu ambao wana nia ya kumsaidia. Tayib, huyu ndiye mtoto wa kuokota. Qala wala yanbaghi tarka al-laqiti. Sasa ya kutambua hapa, hatutakiwi tumwache mtoto aliyepotea. Unapokutana na mtoto ima ametelekezwa au amepotea, hatutakiwi kumwacha huyu. Kwa nini? Kwa sababu Allah Azza wa Jalla anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwenye mambo ya wema na ucha Mungu. Na la shaka hili ni katika wema, kuokoa nafsi isiyokuwa na hatia. Qala fa umumu al-ayati yadullu ala wujubi akhdhi al-laqiti. Ujumla wa aya hii kwenye uelewa wake na maagizo yake inaonyesha uwajib wa kumchukua huyu mtoto aliyepotea. Qala faltiqatuhu, kumuokota, walinfaqu alayhi, na kumsimamia mahitaji yake na matumizi yake, fardhun ala alkifaya, ni fardhi ya kutoshelezana. Mchukue kampe hii huduma. Lakini kama kuna vituo vya kuhudumia watu wa namna hiyo wapeleke huko. Qala walianna fi akhdhihi ihya'an li nafsihi, lakini hii pia ni kwa sababu kwenye kumchukua itakuwa wewe ni sababu ya huyu kuendelea kuwa hai, kwa sababu akibaki mwenyewe huko anaweza akadhurika kwa chochote ambacho kinaweza kumletea madhara. Na kwa sasa mambo yamekuwa mepesi, ukiokota mtoto hata kama wewe huna namna, basi unaweza ukampeleka kwenye vituo vipo chungu nzima vinavyopokea watoto wa namna hiyo. Pamoja na masikitiko ambayo sitaacha kuyasema hapa, wapo baadhi ya ndugu au wazazi kwa maksudi hutengeneza uyatima wa watoto wao au kuonyesha mazingira kwamba huyu mtoto tumemuokota, na hawajamuokota, ni wa kwao wenyewe. Anasema tu ugumu wa maisha, mambo yamekuwa yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo wanaweza wakapanga familia au baba na mama kwamba hiki kitoto hiki si akijaanza kusema, tukichukue tukipeleke kituo cha kulelea mayatima, tutawaambia tu tumekiokota maeneo fulani. Na dokumenti siku hizi zinatengenezwa kwamba tumepita tena kwa mtendaji akathibitisha barua hii hapa. Inawezekana kitoto kaita baba mama, sema msighurike, kisha tuzoea zoea, tumekaa nacho kama wiki, ndio maana kinaita baba kinaita mama, hiki nyinyi kichukueni tu. Kwa hiyo mnalea mtoto ambaye ana wazazi wake. Sasa wale wazazi wanafanya timing, utakuta wanapita pita pale wakati watoto wanakwenda shule, waone mwanao mtoto wao yupo anapata zile huduma. Wanaweza wakatega tu, wanajua watoto hawa wanasoma shule fulani, wanakwenda kule shule, mtoto wao anakuja. Kama anakuja anasema safi, tumepata mlezi msaidizi. Akishakuwa mkubwa ile huduma imemalizika, wanajua watakavyompata, wana namna zao. Sitaki kusema nikamaliza, sije baadhi ya watu wakaona ndo mfumo wakalifanyia kazi.
Na ilishatokea kituo kimoja, mtoto kaletwa kwa namna hiyo hiyo Arusha hii hii. Jamani, mtoto huyu kapotea, sawa, dokumenti zote papa hizi hapa. Mtoto kalelewa mashallah, kituo kilikuwa kinasomesha private school bana. Mtoto kasoma mpaka kamaliza, kamekuwa kasichana kakubwa. Papu wakaibuka watu, sijui tumefuatilia huyu mtoto tuna nasaba naye, sijui mtoto wa shangazi yetu hivi na hivi. Na vituo vya mayatima ukaenda na information hizo, wanasema alhamdulillah, mtoto kapata ndugu zake. Wakakichukua kile kitoto wakaenda nacho huko. Yaliyotokea tena huko Allahu aalam. Sasa ukifuatilia lengo nini? Apate elimu ya bure. Kwa hiyo unamvalisha uyatima mwanao ambaye si yatima. Hii ni dhulma, yaani umemsomesha katika msingi wa kudhulumu haki ya wengine na kumpa kisichokuwa chake. Kwa hiyo wazazi nao wawe na tahadhari, wawe makini, wajue majukumu yao na watambue kwamba huu ni wajibu wao. Qala wama wujida ma'ahu min almali, ikiwa imetokea huyo mtoto aliyeokotwa ameokotwa akiwa na sehemu ya pesa mali, fahuwa lahu, hiyo ni yake huyo mtoto. Amalan bidhahir, kwa mujibu wa dhahir kwamba hii pesa tumemkuta nayo, kwa hiyo itakuwa yake. Walianna yadahu alayhi, na kwa sababu pia mkono wake uko kwenye ile mali, bimaana ndiye mmiliki. Wayunfiqu alayhi minhu, lakini pia atampa huyu mtoto mahitaji yake kutoka kwenye hiyo mali aliyomkuta naye. Ndio asili, kama utaamua kumsaidia kwako la basi. Qala fa illam yakun ma'ahu malun, kama hana mali huyu aliyekota hana mali ya kumsaidia huyu mtoto kwenye maisha yake, anfaqa alayhi min baitil mali, matumizi yake yatatoka kwenye hazina ya Waislamu. Hizo hazina zipo sasa. Kwa hiyo sasa hivi una moja kati ya mawili. Jambo la kwanza, umeokota umsimamie mwenyewe au mpeleke kwenye vituo vya kulelea mayatima. Lakini pia kumsimamia mwenyewe ni lazima upate uhalali kutoka kwenye mamlaka husika, kwa sababu sasa hivi lolote linaweza likatokea. Inawezekana mtu katupa kitoto chake anategesha tu, umeshakichukua umekwenda nacho kwako, anasubiri tu kikue kue, anakutafutia kesi. Mwanangu nilimpoteza muda mrefu sana, nimetumia gharama mno kumtafuta, kumbe hao walimuiba bana, ikawa kesi tena mpaka uje ujulikane kwamba husiki, umeshatumia muda wako, gharama zako na vitu vingine vya mfano huo. Kwa hiyo kama utaamua kufanya hivyo, tengeneza mazingira salama kiasi ya kwamba mwenyewe akitokea basi anasimama nafasi ya mtuhumiwa na wewe unakuwa ni bari, husiki. Au njia ya pili ni kumpeleka mtoto kwenye vituo salama vya kulelea mayatima na watoto wa namna hiyo. Qala wallaqitu, na huyu mtoto wa kuokota asili ni hurrun, kwanza ni huru, usimfanye kuwa ni mtumwa wako. Muslimun, na ni Muislamu, sio umemuokota akiwa mtoto, haijalishi wazazi wake walikuwa ni kina nani. Wewe Muislamu uliyemuokota huyo, automatic dini yake itakuwa ni dini ya Uislamu. Lakini hilo anazungumza sana sana akiwa ameokotwa kwenye miji ya Kiislamu, na hapa tunazungumza na Waislamu, ina maana kwenye mazingira yao. Illa idha wujida bi baladi al-kufr fa innahu kafir, isipokuwa kama ataokotwa kwenye nchi za kikafiri, naye atakuwa na hukumu hiyo. Maana huyu naye tunamuunganisha ukoko, akiwa mkubwa tutamsilimisha. Qala wa yathbutu nasabu al-laqit bi iqrari man yad'ihi, na nasaba ya mtoto wa kuokota itathibiti pale ambapo atakuja mtu amdai kuwa ni mwanawe, kwamba huyu jamani mwanangu. Ukija na madai hayo tutathibitisha kwamba huyu kweli mwanao. Mimman yumkinu kaunuhu minhu, kwa yule ambaye lakini inawezekana kuwa kweli ni mwanawe. Wewe unakuja una miaka 13 unasema huyu mwanangu, huyu mwanao mwenyewe ana miaka 14. Hii inawezekanaje jamani? Wala haihitaji vipimo kwamba DNA ya nini? Haiwezekani kabisa. Kwa yule ambaye amekuja akasema mwanangu, mkaona hali na ruhusu kwamba huyu anaweza kumzaa huyu, basi apewe mwanawe. Fa in tanaza fihi aktharu min wahidin, lakini wakitokea kuvutana zaidi ya mtu mmoja, kila mmoja anasema huyu mwanangu, huyu mwanangu, wala bayina, wala hakuna yoyote mwenye ushahidi. Qala urida ala alqafa, Hii kadhia itapelekwa kwa wataalamu wa kujua alama. Kuna watu wakitazama tu wanasema huyu atakuwa mtoto wa huyu. Lakini sasa hivi hakuna tena haja hiyo, kuna vipimo tu. Zitachukuliwa DNA za kwenu nyote, basi ikapimwe, na kama wapimaji watakuwa wa kweli wataleta ukweli kwamba huyu ni wa huyu au hakuna yoyote anayehusiana na huyu. Lakini kwa yale maeneo ambayo hivi vitu hamna, wataletwa wataalamu tu wa kujua nasaba. Na kuna watu mashallah wako vizuri, anatazama tu macho, anatazama komo hii, anajua kwa komo hili huyu atakuwa wa huyu. Basi atakavyotoa hukumu yake huyu mtaalamu ndivyo ambavyo itazingatiwa. Qala wala haqqu bihadanati allaqiti wajiduhu, na mwenye haki ya kumsimamia na kumlea huyu mtoto wa kuokota ni yule aliyemwokota. Kama tunatafuta wa kumpa, basi mwenye haki zaidi ni huyu, bisharti an yakuna hurran aminan adlan rashidan, kwa sharti huyu mtu tunayempa aliyemwokota awe yeye mwenyewe ni huru, mwaminifu, mwadilifu, anayejitambua kwamba wewe kweli umemwokota na hizi sifa unazo, basi mlee. Kama atahitaji kumlea na kama patakuwa na mwingine anayemhitaji, basi huyu aliyemwokota ndiye atakuwa ana haki zaidi. Maana unaweza ukaokota alafu unatafuta wa kumpa pia humuoni. Hapa hakuna tena mambo ya haki, wewe lea tu. Lakini kama itakuwa kuna pande mbili, tupeleke huku au huku, na zote zinaona ni fursa, basi huyu aliyemwokota ana haki zaidi, lakini awe na masharti haya manne: hurrun, aminun, adlun, rashidun. Mtu huru sio mtumwa, mwaminifu sio mwenye khiana, mwadilifu hajapinda, lakini ni rashid, mtu ambaye anajitambua. Qala wala hadanat likafirin wala fasiqin ala muslim, lakini pia kafiri na mtu muovu hapewi mamlaka ya kumlea Muislamu. Muislamu atalelewa na Waislamu wenzake. Qala wa ishtaratu fil multaqiti, na ni sharti kwa yule anayeokota ili awe kaokota kweli, makisika kamuiba huyo mtoto, ili aisabike kuwa kamuokota, huyu awe na al-aqlu, awe na akili, walbulughu, na awe amebaligh, walhurriya, na awe huru, walislam, na awe muislam, waladala, awe mwadilifu, warushdu, awe mwongofu. Kinyume chake si sahihi. Qala fala yasihu iltiqatu as-sabi, si sahihi uokotaji wa mtoto. Kwanza mtoto naye anakuja kaokota mtoto mwenzake, ala. Walmajnuni, na mwenda wazimu kama okota mtu eti. Walabdi, na mtumwa. Walkafiri lilmuslim, na kafiri kwa muislamu, kafiri anakuja kama okota muislamu. Walfasiqi, na muovu. Wasafihi, na mwehu. Kwa maana huyu anayeokota yeye mwenyewe kuna hizi sifa anatakiwa awe nazo: al-aqlu, al-bulugh, al-hurriya, al-islam, al-adala, ar-rushd. Takriban sifa sita, kwa sababu huyu mtu takriban ni mtu ambaye anajielewa, ana mamlaka ya kutasarraf. Lakini leo amekuja mwenda wazimu anamwambia, jamani, nimeokota huyu mtoto. Kweli mtamwamini? Inawezekana kwa kichaa chake kuna sehemu kaenda kumwiba au kampokonya mama yake au mfano wake. Kwa hiyo akija naye tunatakiwa tufuatilie, tusirelax tu kwamba yule mtoto tumweke kwenye mikono salama, kabla ya kumtia kwenye malezi tuwatafute wazazi wake. Haya ndiyo yaliyojumuishwa kwenye milango hii au kwenye mlango huu mmoja ambao ulikuwa unazungumzia al-luqatatu, cha kuokota, wal-laqiti, na wa kuokota. Kwa mukhtasari tuliyodurusu leo, tumehitimisha masala ya aljiala, donge nono linalotangazwa kwa yule aliyepoteza chake, kwa yule atakayemletea. Tukamalizia na baadhi ya hukumu na mambo ya kuzingatia. Takriban tumetaja mambo manne, lakini baada ya hapo tukaingia kwenye mlango wa 21 ambapo ilikuwa ndio maudhu mama kwa siku yetu ya leo, mlango unaozungumzia kitu cha kuokota na mtoto wa kuokota. Tukaona kwamba asili kwenye hili ni hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inayosimuliwa na Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiallahu anhu, ambapo Mtume alayhi salatu wasalam aliulizwa kuhusiana na vitu mbalimbali vya kuokota, Vile alivyohalalisha dhahabu, fedha na mfano wake, akaweka sharti la kujua wasifu wa kile kitu pamoja na kukitangaza mwaka mzima. Lakini wale wanyama wanaoweza kujihami na kujilinda hawa hawaokotwi, bali wanaachwa mpaka pale wenyewe watakapo wapata. Ama wanyama wadogo ambao hawawezi kujihami, hawa ukimwacha atakuwa wa mwenzako au atakuwa mbwa mwitu, unaruhusiwa kumuokota. Lakini pia tukaona aqsamu luqata, vigawanyo vya vitu vya kuokota. Hapa vimetajwa vigawanyo vitatu. Cha kwanza ni vile vitu vilivyookotwa na wenyewe huwa hawashughulishwi na kupotea kwa vitu hivyo. Unapookota vitu vya mfano huu unafaa kuvitumia na kuvimiliki hata bila ya kuvitangaza. Aina ya pili ni wale wanyama ambao wanaweza kujihami wenyewe kutokana na wanyama wakali wadogo wadogo, ngamia, ng'ombe, nyumbu na farasi. Hawa ni haramu kuwaokota, na yule atakayeokota pia hata akiwatangaza hawamiliki, sababu Mtume katoa maelekezo hayo. Aina ya pili hiyo. Ya tatu ni wale ambao au vitu ambavyo inafaa kuviokota, lakini ukiviokota unatakiwa uvitangaze mwaka mzima. Tukaona kadhalika baada ya hapo hukumu za baadhi ya vitu, tukaelezea mfano nyama anayeliwa, unapomuokota una moja kati ya mambo matatu: mle utunze ile thamani yake mwenyewe akija umpe, au muuze utunze ile pesa, au mlee mwenyewe akija akurudishie gharama achukue mnyama wake. Lakini kama kilichookotwa kinahofiwa kuharibika, unaruhusiwa kukitumia, mwenyewe akija utamfidia. Lakini ikiwa ulichookota ni vyombo, pesa na vitu vya mfano wake ambavyo haviharibiki, basi hiyo itakuwa ni amana mkononi mwako na utakiwa uvitangaze ndani ya mwaka mzima. Mwenyewe akitokea utampa, lakini mwaka unamalizika hajaja, unaruhusiwa kutumia, lakini utakuwa ni mdhamini. Wewe ambaye unataka kuokota lazima uwe na vitu viwili, kwamba kwanza unajiamini kwamba naweza kutunza, lakini pia una namna ya kutangaza. Jambo jingine kadhalika tuliloliona, kitu kinachookotwa katika ardhi takatifu kile hakimilikiwi kwa namna yoyote, bali kinatakiwa kuendelee kutangazwa maisha yote. Na tumeeleza kwamba mambo yamekuwa mepesi, zipo ofisi za kukusanya vitu hivyo. Kwa hiyo unapookota usione kwamba hiki ndio cha kwangu natia mfukoni. Hapana, unakula haramu, tena haramu nzito. Unaruhusiwa kuokota, lakini peleka zile sehemu ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya vitu kama hivyo. Tukamalizia na kipengele cha mtoto wa kuokota kwa kutelekezwa au kwa kupotea. Huyu ni wajibu kumwokota kwa sababu ni kusaidiana katika mambo ya kheri. Lakini pia tukaona kama ameokotwa akiwa na mali, basi hiyo mali na huyo mtoto, na inafaa kutumika katika kumsimamia. Na kama hana mali, basi asili mali yake itatoka kwenye baitu mali almuslimin. Na unapomuokota mtoto huyu anabaki kuwa ni mtoto huru, hawi mtumwa wako eti kwa sababu tu umemuokota. Akipatikana mwenyewe, mmeshaishi na mtoto muda kadhaa, akaja mtu kwamba huyu wa kwangu, basi kama kuna uwezekano kuwa wa kwake anapewa. Lakini pakiwa na mtu zaidi ya mmoja wakawa wanakutana, kila mmoja anasema wa kwake, vitatumika vipimo au utaalamu wa kuweza kuthibitisha nani ndiye mwenye huyu mtoto. Haya ni baadhi ya yale ambayo tumeyadurusu kwa majlisi nzima hii baina al-isha aini, tumeyawasilisha tena kwa mukhtasar. Hapa tumefika mwisho wa darasa yetu, lakini kadhalika mwisho wa mlango huu wa 21. Majlisi ijayo insha Allah taala tutazungumzia kitu kingine ambacho nacho pia ni muhimu, masala mazima ya alwaqfu. Si msamiati mgeni, lakini bado unahitajia maelezo ya ziada. Angalau tujue kwa mapana kidogo kuhusiana na wakfu na yale yanayohusiana na wakfu kwa ujumla. Leo tukome hapa, tutaendelea majlisi ijayo insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.